Napenda sana sapoti yako, ndio maana nina kila sababu kukuambia asante kwa kuendelea kufuatilia OnAirTV katika kipindi chako cha Connected. Ni mimi Doris Kaizirege, siko peke yangu.
Chidi Luba hapa aka King'ang'anizi.
Leo bana, nina kitu cha tofauti kidogo, na jambo hili ni la muda kidogo, lakini bado lipo na linaendelea, na lengo ni kuweza kuangalia nini cha kufanya.
Sawa sawa.
Kwa nini mashindano mengi yanayoanzishwa Tanzania huwa hayadumu? Na yale yanayodumu pia hayana mvuto.
Swali zuri sana hilo.
Shida ni nini?
Shida bwana ni wanaoanzisha hayo mashindano, lengo lao linakuwa sio kuendeleza vipaji. Yaani lengo lao kubwa linakuwa kwenye kujinufaisha wao wenyewe. Ndio maana mashindano mengi unakuta mwaka mmoja wa pili chali, na hayo yanayoendelea pia hayana mvuto kwa sababu yani yanapoteza ubunifu. Sijui unaelewa, yani zile hela nyingi faida wanayoipata kubwa ile, badala ya kuendelea kuwekeza sasa kwamba ili msimu ujao liwe livutie zaidi, kama kuna ile tuongeze hivi. Sasa wao kikubwa zaidi wanakitia tumboni, alafu kinabaki kidogo kile kile. Yani kama mwaka huu stage ilikuwa hivi, basi itakuwa hivyo hivyo, watu ni wale wale, yani hawaaliki watu tofauti tofauti ili kuleta ladha tofauti tofauti.
Na sio kwamba makampuni mengi ya Tanzania hayana supportive kubwa kwa vipaji vya Tanzania.
Hapana bwana, tumeona bwana, hata wewe mwenyewe umeona mashindano mengi yanadhaminiwa. Tumeona hapa sijui huyu makampuni ya simu, mabenki, makampuni ya vinywaji yanadhamini vizuri tu, lakini sasa wao wenyewe pia hamna mfanyabiashara anayetaka hasara, kwa sababu mwaka wa kwanza naona hivi na mwisho wa siku yanakuja makesi kwamba wasanii wenyewe wanaoshinda washiriki hawalipwi. Sasa inachafua kampuni yangu, mimi nitakubali tena kuja kuweka?
Na sidhani kama ni kweli huwa hawalipi, kwa sababu kama hawalipi kuna mikataba na kuna sheria ambayo unaweza ukafuatilia, mwisho wa siku ukapata haki yako. Hiyo namba moja. Lakini pia sio kwamba mashindano haya yanakuwa hayadumu kwa sababu ya mentality za sisi wenyewe mashabiki wa hao watu ambao wanashindanishwa. Kuacha mashindano ya mziki ambapo tunaona tangia Coca-Cola Pop Star walipatikanika kina Langa,
Sawa. Langa, Witness, Sha.
Witness, Sha, umeelewa? Yakatoka hapo yakaja BSS ambayo mpaka leo yapo na vijana wengi bado wana imani kubwa na wanaitegemea BSS katika nyanja mojawapo ya kuweza kuingia na wao waingie kuonyesha vipaji vyao.
Sawa. Bila shaka.
Lakini pamoja na haya yote bado ukiangalia hayo mashindano ya mziki kuanzia ile Coca-Cola Pop Star na BSS au wanaoshinda especially mshindi namba 1, imekuwa ni ngumu sana kuendana na ile kasi ya mziki ambao unakuta msanii wa kawaida ambaye ana management au hana hata management ana kasi ambayo anatoa mziki kulingana na kasi ambayo ipo kwa wakati huo. Hao nao shida yao inakuwa tatizo ni nini? Na sio BSS peke yake, tunaona hata mashindano yalikujaga, kuna mashindano ya TMT, filamu, upande wa filamu, umeelewa eh?
Filamu.
Inakuwa yani hakuna nguvu ambao inakuwa yani unaona kabisa kwamba hapa kuna mashindano, huyu ni mshindi kapatikana, hii ni platform kubwa imeweza kumwezesha kujulikana. Kilichobaki ni yeye kutoa nyimbo na kuzipeleka kwa mashabiki. Sio sawa na yule msanii ambao unakuta ana kipaji kizuri, anaganga njaa, aende studio akamlilie producer, arekodi nyimbo mpaka aitoke, hela ndio hivyo, amuombe shangazi, amuombe mjomba na kadhalika. Tatizo hapa liko wapi?
Sawa. Changamoto kwanza, ukiachana na waandaaji wenyewe wa mashindano kuwa na shida zao, lakini kwenye hilo naomba niwatetee waandaaji wa mashindano. Wasanii wenyewe ndio huwa wanashindwa kujiendeleza na kujitambua. Platform inachokifanya kweli kabisa, platform inachokifanya, sisi tumekutengeneza, tunakuleta mjini, tunasema tunakutambulisha kwa Watanzania, jamani, huyu anaitwa Luba, ni mwimbaji mshiriki kutoka Dar es Salaam, sijui unanielewa.
Kweli? Sawa.
Nimepambana pambana, Mungu si Asumani. Bwana Luba ameshinda, amekuwa mshindi wa kwanza, kapewa zawadi yake 1 2 3. Sijui unanipata vizuri.
Sawa.
Sasa Bwana Luba kutoka hapo sio tena platform hii hii kwamba BSS au sijui TMT au OnAirTV waendelee kukushika kwamba sasa Luba andika hivi nyimbo, Luba, kwa sababu huku jua, kumbuka walikuwa wanafundishwa kwamba unatakiwa uishi hivi, jinsi ya kuandika hivi, wanaletewa walimu.
TMT. Wamepata elimu ya kutosha kimziki, vocally, ki management, appearance, brand, kila kitu wanapewa hiyo elimu.
Ewa, sijui unanielewa vizuri. Lens kila kitu. Sijui unanielewa vizuri.
Yes.
Maana yake sisi tunaamini tumeshakutengeneza kama package. Kwa hiyo sasa kuanzia hapa mtoto umeshakuwa kama mtoto anavyolelewa nyumbani kwao. Mtoto umeshakuwa sasa, nenda mtaani kaishi maisha yako. Sasa changamoto inakuja, wasanii wengi wanaamini kwamba labda akienda BSS au akienda wapi wapi, kwamba mimi pale naenda kwenye mashindano yoyote.
Kwenye mashindano yoyote. Of course kuna hii nyingine pia iliibuka hapa katikati, university talent.
Wao wanaamini, wanaangaliaga ile zawadi tu kwamba nikishinda nitapewa milioni 100, nikishinda nitapewa milioni 50. Ndio wanachokifikiria, sio kwamba pale naenda kama njia ya kutoboa. Ukiwa na mentality kwamba unaenda kufuata zawadi, ndo changamoto inapokujia hapa.
So hiyo sio yeye, mi naona sio mshiriki tu ambaye anawaza kwamba nikitoka naenda kupata zawadi, lakini pia hata sisi wa jamii ambao ndo tunawatoa hao washiriki kwenda, tuna ile mentality kwamba tunawaza mtoto wako au mdogo wako au binti yako ashinde kwa sababu ya pesa. What I believe, kama hivyo unavyosema kwamba waandaaji wao wanaandaa kwa sababu asilimia kubwa wapo baadhi ambao wanaandaa mashindano kwa sababu lengo ni kipato na sio kuendesha hiyo talent kuifikisha mahali.
Sawa.
Lakini naona pia ni kama vile pia wao wanaowatoa au kijana anayetoka anaenda pia kwenye kushiriki, haendi kwa lengo la kusema kwamba naenda kwa sababu ya kupata platform ili mziki wangu ukue. Anaenda kwa sababu ya kupata pesa.
Space.
Sawa. Huyo kijana yeye, kwa kijana kama kijana yeye, utakuwa sasa ni namna ambavyo kila mmoja anatafuta njia yake ya kupata mtaji. Lakini pia wazazi, sanaa kwetu imekuwa afadhali kidogo sasa hivi kwamba kuna wanamuziki ambao wamepata maendeleo makubwa, ndo mzazi sasa hivi akimsikia mwanae anaimba labda anaweza akamkimbiza studio. Lakini bado kuna wengine ambao unakuta asilimia kubwa ya washiriki wa haya mashindano ni maisha duni ya kwetu sisi, ya hali ya chini kabisa ya kawaida.
Sawa.
So unakuta tegemeo kubwa ndo huyo ambaye ameenda, na wanategemea akishinda hiyo ile itakayopatikana kwamba itumike katika namna ambavyo ya kusolve matatizo yaliyoko ndani ya familia. Ndio maana unakuta kama mshiriki ameshinda, amepatikana mshindi namba 1, amepewa hivyo vitu vyote, huwezi kuona progress within 1 month, jina linapotea pamoja na progress ya kitu ambacho anakifanya hakiko tena kwenye dira. Umeelewa?
Sawa.
Sasa hiyo mimi kwa mimi naweza nikasema kama ushauri tu kwamba kwa mfano kama sasa hivi mashindano ambayo yapo na tangia ameanza kitambo hicho mpaka leo bado yapo yana survive. Kwa kweli Madam Rita anafanya kazi ambayo sio ndogo, na I believe kwamba kuna changamoto ambazo pia anakutana nazo.
Bila shaka. Kubwa. Nyingi tu.
Lakini sasa narudi kusema kwamba kwa nini kama BSS na mashindano mengine kwamba kwa sababu wameshafanya haya kwa muda mrefu na matokeo ya washindi kutokuwa on progress ya kasi ya mziki ambao wanakutana nao kwa wakati huo haipo kwa asilimia kubwa kwa washindi namba 1 ambao wana survive ndo kama hao kina Peter Msechu, kuna Walter Chilambo, umeelewa, kuna kina Menina namba yani top 10, wengine 20, wengine namba 5, namba ngapi, umeelewa?
Sawa. Ndio maana nina ndio maana nilikwambia hivi.
Ndo nataka nikwambie hapo kwa nini wasijitokeze record label, umeelewa vizuri, ambao wanadili na mshindi namba 1 mpaka namba 5, kwa maana kwamba hao washindi wanatoka kwenye familia duni, sawa, familia inawategemea. Kwa hiyo afu pia kuna ile kwamba unapopata pesa pap, hata sisi tunaona hata tu kwenye mashindano, wewe tu mwenyewe tu umehangaika umehangaika umehangaika, mara bu milioni 50 hiyo hapo.
Nakuelewa.
Maisha yote uliokuwa unaishi, ulikuwa una diary yako unaandika vitu ambavyo unataka kuvifanya. Wengine wanaandika mpaka vitu ambavyo wanataka kuviachieve ndani ya mwaka. Lakini imetokea ile hela bu, unashangaa katika list ya vitu vyako ulivyoviandika hakuna hata kimoja umekifanya. Umeshangaa ile imekupeleka kwenye sehemu nyingine, umefanya vitu vingine.
Sawa.
Sasa kuepuka hilo, kwa sababu tunatoka kwenye familia duni, na inawezekana kwamba ile elimu ambayo wanaipata kwa muda ule inawezekana isiwape namna ya kupambana na zile changamoto wanazokutana nazo studio, kwa video cameras na watu mbalimbali. Kwa nini kusiwe na record label ambazo zenyewe zinadili na mshindi namba 1 mpaka namba 5, alafu kwenye zile pesa za ushindi ambazo zinapatikana zigawiwe Sawa, kwamba hii sasa kashukuru familia na wadau ambao wanakupigia kura. Hii sasa iende kwenye hii management itakachofanya mfano. Sawa, itakachofanya mfano. Kuna wasanii wakubwa ambao wapo hapa nchini na mara nyingi nawaonaga hata wanaenda kwenye hayo mashindano na wengine wanakuwa majaji kwenye hayo mashindano. Umeona kwa nini wao wasanii ambao tunaona kabisa kwamba kwa kipindi hicho wanapiki na hizo record label, umeelewa? Hela zikatengwa kwamba hapa sasa hela zimetengwa, mshindi namba 1 ukitoka tunakupangia mpango kazi wa mwaka mzima kwamba wewe ndo mshindi wetu, kwa sababu mwisho wa siku mimi kama mwanzilishi wa hayo mashindano natamani kuona wanaoshinda, sawa, wanipe CV kubwa ili na mashindano yangu yazidi kuwa na value. Kama hivyo ulivyosema kwamba mimi sio kazi yangu kama mwanzilishi, kazi yangu ni kuibua vipaji wengine wavichukue.
Ndo manake. Ndo manake.
Nataka hawa wanaovichukua sasa na wenyewe wavifanyie kazi katika nyanja ya kuweza kuwa manage hawa, kwamba record label ina mipango kazi, mkataba wa mwaka, kwamba tutakuwa, yani utaandika nyimbo, yani unatafuta maproducer ambao wanafanya beat kali. Hata kama wewe umeshinda ukiwa ni mtunzi, tafuta watunzi wakutungie hit song, utoe hata kama ni EP ya nyimbo 4 au album au chochote kile ambacho utasema bana, katika haya mashindano bana, huyu kweli anaipeperusha bendera labda ya BSS au anaipeperusha bendera ya America Got Talent au na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa.
Kwa nini hawapo hao wadau?
Sawa. Wewe ndio unasema wapo. Hao wapo. Na mimi bahati nzuri kidogo nafikiri mwaka 2018 nilikuwa, japo sikuwa deep hivyo, lakini nilikuwa moja kati ya watu wanaoshiriki nyuma ya kamera kwenye mashindano ya BSS. Sijui unanielewa vizuri, ambaye mshindi wake ni Sarafina Michael. Iko hivi, kwa nini nimekwambia ni uzembe ni wa wasanii wenyewe? Yaani hayo unayozungumza nikurudishe nyuma kidogo hata kabla hiyo 2018 ambapo mimi nilikuwepo kidogo. Kayumba alichukuliwa na management ya Mkubwa na Wanawe. Na Mkubwa na Wanawe alishiriki kwa asilimia kubwa kwamba bwana mshindi sisi tutakuwa naye ni 1 2 3 4 5. Na huo mwaka 2018 record label ya Switcher Quick Rocka alishiriki na ilikuwepo kabisa kwamba bwana mshindi atakuwepo hivi na hivi, na sio mshindi tu, na hadi watu wengine alijipendelea yeye mwenyewe kwamba jamani, pamoja na huyu bwana ametoka, lakini 1 2 3 mimi nitamchukua record label, sijui unanielewa, nimsaidie.
Aha. Nitamchukua record label nimsaidie ile
Changamoto inakuja pale wanakutana sijui miezi miwili sijui mitatu, sijui unanipata vizuri, kila mtu anatoka kwao huko na tabia zake tofauti tofauti. Sasa kummanage mtu ambaye pale wanaficha makucha yao, sijui unanielewa vizuri, wakiwa kwenye mashindano.
Wakiwa kwenye mashindano.
Sasa unapotoka ndo unaenda kuishi naye maisha halisi, maisha yake halisi. Sijui unanielewa vizuri. Kwenye kuishi naye maisha yake halisi, hapo ndo wanaposhindwana. Na ndio maana ukiangalia kunao washindi ambao wanapambana mpaka leo, kina Kayumba, sijui unanielewa,
Naona hata Sarafina ametoa nyimbo nzuri yeah.
Sarafina yupo anapambana, Sarafina Michael ni washindi hao, sijui unanielewa. Lakini kunao ambao wengi hawakushinda kabisa. Mtu kama nani mshindi mwingine tumemsahau, yule anaimba gospel sasa hivi, Walter Chilambo, sijui unanielewa vizuri, anafanya vizuri.
Walter Chilambo. Anafaa vizuri.
Lakini kunao watu kama Peter Msechu hakushinda, lakini kapambana. Kunao Kala Jeremia hakushinda, lakini kaendelea tena. Yeye hakupata hela, hakupata nini, aliishia zake njiani, lakini kuna namna alipata mwanga na njia, sijui unanielewa vizuri. Hao wengine wanafeli kwa sababu huo mpango unaosema kwamba kwenye milioni 50, milioni 20 itakuwa branding, milioni ngapi ilikuwa. Mimi nakwambia huu mshindi wa mwaka huu huyu alienda mpaka waziri akaingilia kati, kama uliona, sikumbuki jina lake ni nani. Waziri akaingilia kati, wakaenda kukaa na kina Madam Rita. Mimi nakumbuka kabisa bwana yule mshindi walimpangia mpango kazi kwamba milioni kadhaa itakuwa kwa ajili ya kukumanage, milioni kadhaa, alafu kwenye hii milioni hivyo ndo mpango, kwa sababu naongea hivyo na uhakika nilikuwepo na nilikuwa najua kabisa bwana mpango kwenye hii milioni 50, hata 30 ukipata bahati ya kumuuliza atakujibu hilo swali. Sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Lakini wao wenyewe sasa ndo kama ukiwapangia huo mpango wanatoka nje kwenye media, kama unavyojua wabongo tunapenda umbea kuliko kula. Wanasema milioni 50 sio kweli, sipewi milioni 50, wananidhulumu, wananigea nusu, sijui nini. Aelezei hali halisi ilivyo. Sijui unanielewa?
Kwamba nyingine zinakuwa zinafanya nini?
Ewa.
Haya, hao ni upande wa mziki, mashindano ya mziki na washindi wake. Sasa tuje kwenye tuzo. Tatizo la award Tanzania kutokudumu kwa muda mrefu upande wa filamu ni nini? Na pia kwenye upande wa mziki nimeona vile kulikuwa kuna Kili Awards, kulikuwa kuna East Africa Awards, zilikuwepo kuwepo nyingi, kulikuwa kuna People Awards, sijui kama inaendelea, People Choice.
People choice.
Na natamani kujua kwa sababu vile ni vitu ambavyo Kuna watu ambao walishawahi kushinda mpaka leo wanalala na zile tuzo zao nyumbani, wanapata moyo na kasi ya kuendelea kufanya kazi, wamekuwa icon kwa sababu tayari alipewa zile tuzo. Lakini sasa kunakuwa kuna value gani ya mimi niko na tuzo ndani afu yale mashindano hayapogo tena?
Sasa issue inakuja kwenye hao waandaaji wa hizo tuzo. Cha kwanza kwenye upande wa filamu. Je, filamu zenyewe zipo za kupeleka kwenye hizo kupambanisha?
Za kupeleka kupambanishio?
Hamna. Sasa mimi naanzishaje tuzo wakati hizo filamu zenyewe za kupeleka hamna? Sijui unanielewa vizuri. Cha pili, hao wana filamu wenyewe wametutengenezea sisi mashabiki mentality mbaya, mentality ambayo sasa ipo kichwani. Ili tuendelee, lazima hiyo mentality sisi mashabiki itutoke, na sio leo, sio kesho. Sijui unanielewa vizuri eh?
Aha.
Mentality waliotujengea, mfano tumeletewa, walikuwa na mentality ambayo wao wanasema ni Muhindi, lakini mimi pia naweza kumtetea Muhindi kwa sababu hamna mtu aliyewalazimisha.
Hamna aloshikiwa bastola.
Wangegoma aliyemna alishikwa bastura, kwani wangegoma Muhindi angewalazimisha? Sijui na ile ni njaa zao.
Sio kweli.
Sijui unanipata vizuri.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuta wakati wanatengeneza filamu huko nyuma, ambayo mambo yalishapitaga, sijui unanielewa eh?
Mm. Mm.
Huko nyuma wakati wanatengeneza filamu walikuwa na mfumo wao kwamba lazima fulani awepo, lazima fulani awepo, star fulani na fulani.
Star fulani. Mm.
Ikatutengenezea picha ni kwamba filamu ni ya kikundi cha watu fulani.
Bila star.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Kukawa kunaonekana kama huko nje hamna wasanii. Kumbe sio kweli, ni uongo. Wasanii wapo wengi na kila siku wanazaliwa wapi. Sijui unanipata vizuri.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hilo kutendeka, sasa hivi wamehama kwenye filamu, wamehamia kwenye tamthilia.
Yes, sasa hivi kwa kweli ni soko la tamthilia. TV mbalimbali sasa kwenye TV.
Kwenye TV mbalimbali za tamthilia.
Mm. Mm.
Kunao maproducer wanajitahidi kweli kuchukua sura hii, sura hii ngeni, wanachanganya na wale.
Mm.
Na mimi naona hiyo ni process nzuri kwa sababu ili utuondoe sisi kwenye ile mentality kwamba siwezi kuangalia mpaka awepo fulani, lazima wale wawepo ambao mimi nishawazoea, lakini pia unanichomekea na watu wengine ambao baada miezi 6 au mwaka miaka miwili mentality yangu itakuwa kwamba kumbe na fulani naye ni kama huyu, ni kama huyu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watakuwa wanaingia
Yaani kwamba kwa kifupi, walaji wanaoangalia tamthilia ifike mahali waseme kwamba sio mpaka awepo star fulani niliyomzoea ndo naweza kuangalia tamthilia, kwa sababu at the end of the day hizo hizo TV zinaonyesha tamthilia za nje zinaongoza sana, na hizo tamthilia zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
ewa. Ndo manake. Ndo manake.
Asilimia kubwa ukiangalia kwenye mitandao, tamthilia za nje bado zimechukua nafasi kubwa sana kwa mashabiki kuliko za kwetu nyumbani, na hawamna anayemjua anayeigiza kwenye zile tamthilia.
Ndo manake. Ndio manake.
Hakuna anayemjua kama huyo mtu ni star au sio star. Wanakuja kuupatia ustar kwenye TV zetu, wanakuja kupatia kila siku wanakuja wapi?
Hivi zetu kila siku wanatuletea wapya.
Kuna Waturuki, kuna Wakorea, ndo zimetawala kama ilivyokuwa zamani kwenye TV zetu zilikuwa za Filipino, ikaja wa Korea, sasa hivi wametawala sana Waturuki.
Tena sasa hivi za Kituruki ndo zimepamba moto. Pia Filipino.
Sasa ifike mahali nafikiri ni wenyewe wenye vyombo, umeelewa eh? Unajua kuna muda mwingine tunaweza tukawalaumu upande wa tasnia, lakini kumbe pia na wapokeaji ndo wanaochochea asilimia kubwa ya matatizo, kama hivyo ulivyosema. Zamani ilikuwa ni huyo Muhindi alikuwa kwamba anakuambia kamchukue muigizaji fulani, yule muigizaji anajiona ana power na tasnia nzima, kwa sababu yani Muhindi amempa ile power.
Ndio maana yake.
Lakini tukienda mbele, tukirudi nyuma kwenye TV hizo ambazo ndo tamthilia sasa hivi zinaruka, what I believe ni kwamba sidhani kama watakuwa na ile mentality ambayo imetufanya tutoke kule tuingie kwenye kupeleka kazi kwenye television. Inamaanisha kwamba itafika wakati kama hivyo unavyosema, mlaji akiletewa anakula, hatokataa.
Ndio maana yake.
Maana kwamba watu watalipia kingamuzi na kutakuwa na competition kama ilivyo sasa hivi kwamba mtu anawaza DStv kuna tamthilia fulani ziko sijui tatu nne, Azam kuna tamthilia fulani ziko nne, Star Times ziko tamthilia fulani.
Ndio maana yake. 3 4.
Umeelewa vizuri? Ina maana kwamba tayari mwenye kazi nzuri ndo ambaye atafanya vingamuzi vyake viweze kununuliwa.
Ndio maana yake.
Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku itafika kipindi ambacho nje ya kulaumu tasnia, mimi kama producer nikupe kitu kingine ambacho nafikiri kwenye upande huo ninakielewa kwa kiwango cha elimu yangu. Mimi kama producer namtafuta, kama sina uwezo wa kuandika story, sawa, namtafuta script writer aniandikie story.
Sawa.
Sawa. Scriptwriter ananiandikia story ambayo inaweza ikaleta mabadiliko na mfumo wa tamthilia zetu ambazo unakuta zinakuwa ni wengi wanaziona ni za kawaida.
Sawa.
Umeelewa? Na kuna wengine miongoni mwao maproducer na madirector wanafanya vizuri kwenye hizo zote tamthilia ambazo zinaruka. Lakini sasa unakuta mimi kama producer na mimi naipenda ile story, ni nzuri, ni kubwa. Umeelewa? Sasa najikuta nachukua ile story, sawa, naitengeneza demo. Naipeleka katika moja ya television. Nikiipeleka hiyo demo naambiwa kapunguze haya matukio kwa sababu bajeti ya kwetu sisi ni hii hapa, inabidi uendane na bajeti ambayo unapewa. Hii nayo ni changamoto. Kwa sababu naamini kabisa kwenye upande wa filamu, siamini kama maproducer na madirector hakuna ambao wanataka kufanya vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Lakini turudi kwa hawa wanaopokea kazi, pia waangalie kama wanataka mabadiliko ya upande wa tamthilia pamoja na filamu za Tanzania.
Sawa.
Tuanze pia na bajeti. Haimaanishi kwamba bajeti ndogo huwezi kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu kuna story za bajeti ndogo na kuna story za bajeti kubwa, na unaweza ukapewa bajeti kubwa usifanye kitu kizuri.
Sawa.
Hiyo inaeleweka, lakini ifike mahali pia story inapopelekwa demo iko vile, basi na wao ambao wanatoa hizo pesa ili kuwafanya watu watengeneze kitu kizuri wawape kinachostahili na kisiwe kwamba kinapita kwa huyu, au unakuta una mtu wako special labda yuko kwenye TV fulani kwamba bana, bajeti yangu mimi, sikia oya, mimi nataka nipitishe tamthilia yako.
Kesho.
Huenda haina hata ubora, ila kwa sababu kuna mtu fulani amekaa kitengo fulani na yeye ndo anayeruhusu zile tamthilia, oya lazima ujuane na fulani. Na huyo fulani sasa anachukua ile tamthilia yako demo, anaipeleka kwa mtu ambaye anatakiwa aseme hii ipite. Umeelewa vizuri? Anakuja anakurudia wewe sasa, anakuambia bana, bajeti kule mimi nimepambana inatoka milioni 300.
Nakuelewa vizuri.
Lakini milioni 150 yangu, 150 ya kwako.
Sawa.
Hebu mfikirie huyu producer ambaye wewe amekuletea demo iko specific inahitaji budget kadhaa. Alafu wewe kwa sababu umepewa madaraka ya kukaa kwenye kitengo fulani kwamba mimi hapa pando, yani nje ya mshahara wako unaolipwa na hiyo kampuni, lakini umezishikilia tamthilia fulani kwa sababu inawezekana hazina ubora na ni za kawaida, lakini unazishikilia kwa sababu unajua kila bajeti inayotoka producer huyu si mpya anachostahili kwenda kufanya ile kazi, na mimi nina cha kwangu.
Ndo manake.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo upande mwingine sio maproducer peke yao. Upande mwingine pia kuna pande zote mbili.
Ndo manake.
Kama hicho kitu kipo, kwa sababu hizo ni vuguvugu ambazo zipo, mimi sina uhakika nazo, lakini mimi ni vuguvugu ambazo nililetewa kwamba kuna baadhi ya television kwamba producer anapopeleka kazi yake, budget inayotoka wanaokubaliana, yani yule wa katikati ambaye anapitisha budget, unakuta kwamba yeye anapewa kiasi kadhaa, lakini kile kiasi exactly ambacho kinatoka kwenye ile sehemu husika hakimfikii producer kile kiasi kinachostahili.
Sawa.
Anamegewa robo ya kile ndo aenda akafanye kazi. Sasa producer huyo ataacha kushuti season nzima ndani ya wiki mbili.
Sawa.
Budget haimruhusu, inabidi apeleke kulingana na kitu ambacho amepewa.
Sawa. Sawa.
Sasa ifike mahali na maproducer pia na wenyewe pia watoe sauti kama hivyo vitu vipo, ili kuifanya tasnia yetu pia ikue. Lazima kuna watu wajisacrifice kutoa sauti. Lakini kuna mwingine anasema asa nitafanyaje, ndio hapa ninapopatia ugali, inabidi niendane na kasi iliyopo.
Sawa. Sasa mimi naomba nikujazilizie nyama hapo. Hicho ulichokiongea kinawezekana kipo, lakini na hao hao maproducer mimi naomba nikukandamizie hapo. Na hao hao maproducer tunaona wengine, kwa nini huyu apewe hela ndogo, mwingine anapewa hela kubwa? Hatuelewi, sijui unanielewa. Inawezekana lipo zinatofautiana.
Stories zinatofautiana, yawezi kufanana.
Kuna hao maproducer pia wanapewa hela lakini hawalipi wasanii, hawalipi. Ulikuwa na Dennis Luis hapa siku moja na akakwambia alipwi. Sijui unanielewa vizuri.
Yes, lakini mtu anapokea bajeti kubwa.
Ehe. Anapokea bajeti kubwa na alipi. Kwa hiyo na ametaka yeye.
Anapewa hela ambayo ameitaka yeye kwenye TV.
Kwa hiyo sawa.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni both side, yani sio kwamba iko sehemu moja, lakini ni pande zote mbili katika namna.
Na hapo sawa.
Lakini sasa turudi kwenye issue nzima ya tuzo awards. Unakuta kaekwa labda tuseme hapa wanashindanisho kwenye labda muigizaji bora wa kike au muigizaji bora wa kiume. Inatokea kwamba mmoja ameshinda, sawa, na mmoja ameshinda.
Yeah.
Kawaida mashindano kuna mshindi na ambaye ameshinda.
Naam, sawa sawa.
Lakini imekuwa ni kasumba kwamba anaposhinda mtu Kwenye mashindano yoyote ambayo these awards mara nyingi hapa kwetu Tanzania inawezekana ikawa ndo mmoja pia kuchochea haya mashindano yasidumu. Ni kwamba watu huwa wana complain kwamba hastahili huyo mtu kushinda.
Sawa.
Wasanii wenyewe kwa wenyewe anaposhinda mmojawapo kwenye kati ya waliokuwepo, mtu hajivunii hata ile kusema kwamba mimi msanii kweli nimeshindanishwa labda na Godliver. Umeelewa eh? Godliver kashinda. Uwe proud kushindanishwa na huyo mtu tu kwanza. You have to be proud kulingana na wewe kwenye nafasi yako uliokuwepo naye.
Sawa.
Lakini kwa nini inakuwa ni kwamba hastahili yeye na stahili mimi?
Sawa. Swali lako zuri kweli kweli. Ni simple tu. Industry kwanza haizalishi watu, haizalishi wasanii. Kwa hiyo automatically kila siku Wema, Wolper, Kajala, yaani wanazunguka pale pale. Sasa unakuta kwenye industry unakuta ukiwakusanya yani ni sura zile zile. Sasa ndo kwa nini inakuja chuki? Sijui unanielewa vizuri. Chuki inakuja kwa sababu wako wachache. Tanzania tumetengeneza tabia ya matimu. Sijui unanielewa? Na ikifika kwenye tuzo hizo timu ndo ziwaga, hata kama mtu hakuaga na timu, zikifika kwenye masuala ya tuzo mtu ndo anaibukaga na timu, timu fulani, timu fulani, timu fulani. Sasa inawezekana wewe Doli uko na moyo wako safi kabisa, tena unasema nashiri niko nimepata nafasi ya kuweka kwa kitengo kimoja
Kuwa tu category, yani kuwa kwenye category tu, you have to be very proud.
na fulani, sijui unanielewa vizuri, niko category na fulani na fulani.
Yes.
Sasa inategemea wewe uko na moyo wako mzuri tu. Sasa timu yako, kwa sababu ile timu zinapotengenezwaga sio mashabiki, ile timu zinakuwaga hadi na watu wa karibu, mtu anawakusanya kabisa kwamba mimi kitengo changu hichi watu ndo wanipigie kula, timu hii ndo watu wa nini. Sasa unakuta wale watu wanakujaza, wewe yule hakuwezi, wewe yule nini, kutoka kwenye ushindani sasa wa kisanaa, wa tuzo, wa kikazi, kiprofessional, unakuja sasa ushindani binafsi.
Wa kikazi, kiprofessional, unakuja chuki binafsi.
Ndio pale unakuta bwana fulani ameshinda, unasikia huyu hakustahili, sijui nini hivyo.
Ndio maana ina maana kwamba kuna elimu pia ya hao watu, kwa sababu mwisho wa siku unaposema mashabiki, amini hao watu timu. Mimi naamini wewe ukiwa kama ndo kwa mfano mimi wameibuka hao timu wa kuchochea kwamba kwa wewe tunavyokuona fulani hakuwezi.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Wewe muhusika, kwa sababu bila wewe kusingekuwa na hizo timu. Wewe ndo unatakiwa ubadilishe mentality ya wale watu kwamba jamani, timu yangu, kwa sababu kuna wengine wasanii wengine wanajielewa tu, mbona anasema kabisa wewe kama uko kwenye timu yangu mimi sitaki habari za kutukanana.
Ndo maana yake.
Mimi sitaki kabisa wewe unajiita timu labda timu Mamaa Ashura afu unatoka unaenda kumtukana timu fulani. Umeelewa vizuri? Unaenda kumtukana labda timu Mkaliwenu au timu Beneficial au timu nani. Sitaki hizo habari. Umeelewa vizuri?
Ndo maana yake.
Ukishaongea vile yule atafanya maamuzi, aidha abaki au aondoke.
Ndio.
Lakini ukisema kwamba unaona jambo, unasema ni timu wanafanya, hakuna timu bila wewe msanii. So obvious chochote kinachofanyika kwenye jamii ya social media au kwenye shindano lolote au kwenye chochote kinachochochea, wewe ndo wa kwanza lazima utaulizwa.
Ndo maana yake.
Kweli uwatumi, lakini je, ulikemea kwamba hutaki kuonekana wewe una chuki binafsi na mwenzako alioshinda, bali ni watu fulani, na ukakemea mbele ya hadhara watu wakasikia.
Ndo maana yake.
Lakini unakuta unayasikia hayo moyoni mwako unasema safi, acha timu yangu imnyooshe huyo mtu aone kabisa kwamba mimi ndo ninayestahili. Umeelewa vizuri? Lakini tukirudi kwenye kusema kwamba tasnia haizalishi, mimi naamini tasnia inazalisha.
Nakuelewa vizuri.
Lakini wakati inazalisha labda, je, inamzalisha mtu sahihi? Umeelewa vizuri? Unafuata protocol kweli za kupata kipaji cha mtu kuingia kwenye kazi ambayo unaitaka, ili kwa maana kwamba ngoja narudi, ngoja nirudi.
Ndo maana yake ndo utarudi pale pale, haizalishi. Yaani ukishasema sio mtu sio sahihi, maana yake hazalishwi huyo.
Inazalisha, ngoja nikwambie. Inazalisha kwa sababu mimi ninachoamini, hakuna mtu yoyote maarufu duniani ana uwezo wa kumshikilia mtu mwingine asiwe maarufu zaidi yake.
Sawa.
Nobody.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama hao waliopata huo umaarufu wao kwenye tasnia ya filamu ambao ndo kila siku utasikia ni Auntie, Wolper, Wema Sepetu, Irene Uwoya. Umeelewa vizuri? Hawa watu ukiwaangalia kuna kitu extra wamejibrandi nacho nje ya filamu wanazofanya.
Sawa.
Na kuna wasanii wengine ni wazuri tu, lakini hawana ile exposure ya hao wengine ambao wanayo.
Sawa.
Tunatofautiana nyota, tunatofautiana kila kitu, lakini branding ni kitu kingine.
Nakuelewa vizuri.
Kwa sababu nikwambie kitu, tuna Irene Uwoya na Mariamu Ismail.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Ukiniambia uigizaji wa Mariamu Ismaili na Irene Uwoya ni tofauti.
Nakuelewa vizuri.
Lakini ukimwangalia Irene ana exposure ambayo ni kubwa na power kubwa kwenye social media. Yaani nyota yake imekaa kwamba popote anapoapia watu wataakti.
Sawa, sawa.
Umeelewa? Na watakuja. Sasa hao wengine ambao pia wanapewa nafasi watafute namna ya kujibrand, ambapo na wao sio kwamba Wolper yupo kwenye kiti chake anasema kwamba hakuna, haitakaa itokee mtu akawa na umaarufu wa kunizidi mimi Wolper. Au Auntie anakaa anasema hakuna mtu atakaye kuja kutokea Auntie, hakuna mtu atakaye kuja kutokea Wema, hakuna mtu atakaye kuja kuwa na umaarufu. Sasa hivi unaona kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuambia Wema kapigwa chini, nafasi imechukuliwa na nani? Na Hamisa Mobetto. Wema kapigwa chini, sasa hivi mtu ambaye anaburuza ni nani?
Sawa.
Ni Irene Uwoya. Nikuulize swali.
Sawa.
Tunamjua Wema Sepetu kutoka kwenye mashindano ya umisi, amekuja kwenye kuigiza. Si ndio maana yake?
Sawa.
Ngoja nimalizie swali langu. Unataka kuniambia kwamba hivyo ambavyo wanavishindanisha Instagram ni masuala ya filamu?
Sawa.
Au ni masuala ya vitu ambavyo vimewatambulisha wao kwenye jamii?
Sawa.
Hapana. Ina maana wana mambo yao mengine ambao wanashindanishwa.
Ndio maana nakwambiaje?
Ndio hivyo vitu ambavyo unaambiwa lazima uwe na kitu extra nje ya kipaji. Lakini hao wanaozalishwa pia hivyo vitu hawana.
Nisikilize sasa. Nisikilize.
So unategemea hao wenye viti vyao waseme kwamba ngoja mimi nife ili wewe ukae.
Nisikilize sasa. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Nielewe vizuri. Nimekusikiliza vizuri. Nimekwambia industry haizalishi kwa sababu umeongea kwamba ima wanaozalisha wanazalisha sio kwa mfumo sahihi, ndio maana wanapatikana hao. Umetaja watu wengi hapo. Mimi naomba nikurudishe way back.
Sawa.
Sijui unanielewa? Au uliwataja wote wana umaarufu nje ya filamu, japo kwenye filamu walipitia tu.
Ndio maana yake.
Sijui unanielewa vizuri.
Yes, yes. Uko sahihi.
Sasa usitake kuwafananisha wenye filamu nao. Kuna watu huko nje kina Angelina Jolie, sijui kina nani, wao pia wana maskendo yao na manini yao manini, lakini kilichowatambulisha ni nini? Ni filamu na sanaa.
Sana ni filamu, yes.
Sasa changamoto inakuja Bongo ni kwamba tulitengeneza mfumo wa kwamba sio tutafute wasanii kutoka kwenye industry, bali tutafute watu maarufu tuwalete kwenye sanaa. Kwa hiyo wanakuja kuuendeleza umaarufu wao, na ndio maana moja kati ya watu uliowataja ukiwafananisha sanaa yao unajua kabisa msanii ni nani na ni maarufu ni nani.
Na mtu maarufu ni nani?
Sijui unanielewa? Na ndio maana sanaa hapo ndio inapofilia. Sijui unanielewa? Irene Uwoya umemtaja, alikuwa misi, katokea kwenye umisi kaja. Wema alikuwa kwenye umisi kaja. Jackie Penzel, sijui Penzel alikuwa kwenye umisi kaja. Mheshimiwa Joketi alikuwa misi akaletwa kwenye filamu. Kwa hiyo ilitengenezwa mfumo wa kwamba kuna kipindi tuliletewa mamisi warembo, kuna kipindi tuliletewa wanawake wenye makalio makubwa.
Warembo. Alafu tukawaacha wale ambao walikuwa lakini tukawaacha wale wawii wa wi wa, na ukiangalia wasanii wengi wawii wa umaarufu wao, yani kuna wengine hata hawajulikani kabisa, lakini ni wasanii wazuri sana.
Kuna kipindi wakubwa, sijui unanielewa vizuri. Tukaletewa wanawake weupe, ikaja wanamuziki kama sasa hivi ndugu yangu Benipoa anadhalilika tu, anamdirect
Ngoja kwanza. Benipo anazalilika na nini?
anadhalilika, uigizaji wake unaonekana ni wa hovyo, yani anaonekana mtu ambaye hajui kuigiza, lakini yupo kwenye matamthilia. Maana unanichokonoa unataka niatoe ya shimoni, sijui unanielewa vizuri. Wanalekwa watu wanachezeshwa nafasi,
Ila kwa Benipo hapo mimi kwa kweli da
ndio hivyo, sijui unanielewa vizuri.
sina cha kuongea.
Tunaletewa watu. Kwa hiyo industry sio kwamba haizalishi kabisa, haileti watu wageni, inaleta watu wageni, lakini tunaletewa mtu alionekana kwenye mashindano ya umodo, video vixen, anaambiwa njoo mwanamuziki, njoo uigize.
Mwanamuziki. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu. Wewe unavyoona uigizaji wa Benipo unapandisha brand yake au unashusha brand yake?
Unashusha brand yake, unapandisha vipi sasa? Wakati unashusha brand yake. Mimi sikatai wasanii, sijui hata huko tunaona kina DM, kina nani yule Luda Chris, sijui nani wanaigiza.
Wanaigiza, yes. Hata kwenye tamthilia ya Kapuni, Lamata alimchukua Gigi, alifanya vizuri kwenye ile tamthilia ya Kapuni.
Lakini ewa ndo maana yake. Kuna ndugu yetu bwana MC sasa hivi Quick Crack anafanya vizuri, Romy Jones anafanya vizuri.
Quick Rocka, yes, Romy Jones, yani mwimbaji.
Kuna ndugu yetu MC Galabu, nani alitarajia kama MC Galabu angeigiza? Sijui unanielewa.
Mzigarabi, yes. Mama Khadija Kopa.
Mzee wetu nani? Mama Khadija Kopa, sijui unanielewa.
Yes.
Mzee wetu nani? Profesa
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba issue sio kuwachukua watu maarufu kwenye sekta nyingine kuwaigiza kwenye uigizaji. Issue ni kumchukua mtu sahihi, haijalishi ni maarufu au sio maarufu, aingie kwenye nafasi anayostahili kuigiza.
Rufu sio maarufu. Ewa, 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 umenipata vizuri sana.
Na sio kama vile ambavyo kwa Benipo kwamba character aliopewa inashusha brand yake.
Brand yake. Yaani character director sijui ajui, unajua ndio maana nakwambia issue sio kwamba hawazalishi. Wanazalisha, lakini wanaowazalisha sasa ndio hivyo, mtu anaokota tu hapa anafanya hivi anafanya hivi.
Na ukiangalia kweli uigizaji wa Quick Rocka anaoigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali na ukimwangalia Benipo kwenye Pazia ni vitu 10 tofauti.
Ndio maana yake.
Mimi nimemaliza bwana. Yaani hapo sina hata cha kusije ukanani bure nikatoa mengine nani.
Na wewe pia hebu jaribu kulitazama hili. Yaani kitu gani ambacho unaona unaweza ukatuachia hapo comment. Kwa nini mashindano mengi ya Tanzania yanafeli, alafu pia na yale mashindano ambayo yanakuwepo pia yanakuwa hayana mabadiliko, hamna ubunifu, huoni kitu kipya kila siku. Unakuta kwamba watu wanaoangalia yale mashindano wanazidi kupungua badala ya kuongezeka. Value ya wanaoshinda inazidi kupungua badala ya kuongezeka. Na pia tuzo mbalimbali ambazo ni awards hazianzishwi. Basi tuangalie hata kama itatokea ikaanzishwa mashindano ya, I mean awards za tamthilia, umeelewa eh? Awadi za tamthilia zikianzishwa, wapo wanaofanya vizuri wanastahili kupewa tuzo na wao wakakumbatia nyumbani wakaona umuhimu wa kitu ambacho wanakifanya, na vizazi na vizazi nao baadaye wakaja wakaiga. So kwa hayo kwa leo katika nyanja nzima ya mada yetu hii, nikajaribu pia kuperuzi. Kizazi cha smartphone wanasema kuperuzi ya. Kwenye kuperuzi bana, nikakutana na posti ya ndugu yangu Gabo Zigamba, kaka mkubwa, mwigizaji mzuri sana Gabo kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Anasema fimbo kuwa mkongojo au silaha ni suala la wakati na sehemu.
Sawa.
Wewe umeelewa nini hapo?
Kwa mimi nilivyomuelewa Bwana Gabo, unajua misemo ya Kiswahili ina tafsiri nyingi. Wewe unavyotafsiri. Mimi nilivyoelewa hapo kwa msemo wa Bwana Gabo kwamba fimbo kuwa mkongojo au silaha ni swala la wakati na sehemu. Mimi nimejifanya kama mimi sasa najichukulia. Ni kwamba mimi ndo fimbo. Sijui unanielewa. Kuna namna ambavyo kuwa mkongojo nimeichukulia kama mkongojo ni unajua tunajua ni nani wanazotumia watu wazima watu walikuwa wenye umri mkubwa kwenye kutembea.
Kusaidia kwenye kutembea.
Sasa mimi nilivyoelewa ni kwamba mimi kama binadamu inabidi kuna wakati au kuna sehemu, hata kama umri wangu ni kijana, kwa sababu Bwana Gabo ni kijana na msanii, inabidi ubehave kama mtu mzima, sijui unanielewa vizuri, kwenye matendo yako na unayoyaongea. Na vile vile utumie kama fimbo, utumie kama silaha. Anapozungumzia silaha sio silaha kumpiga nayo mtu umpige umuue. Mimi kama kijana kuna wakati inabidi nipambane silaha, sijui unanielewa vizuri, nipambane kwelikweli ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo kwenye upambanaji wangu natakiwa niwe na busara, sijui unanielewa, niwe na busara huku niwe naendelea kupambana, sio tu napambana wengine ndio wao kujidhalilisha, mara huyu sijui kafanya hivi, mara sijui kafanya hivi, kwa nilivyoelewa mimi lakini.
Okay. Okay. Kwa wewe ulivyoelewa kwa ujumbe huu ambao ameuandika Gabo, sasa na wewe mtazamaji unayetutazama, hebu tuambie, unaona kabisa kwamba hapa kwa wewe unaona Gabo alimaanisha nini, au kwa wewe huu msemo umeweza kukufundisha nini wewe, kwamba fimbo kuwa mkongojo au silaha ni swala la wakati na sehemu. Tuachie komenti yako hapo chini, tuambie wewe umeelewa nini au huu msemo wa Gabo umekufundisha nini. Lakini ili kuweza kupata maneno kama haya ya tofauti tofauti kutoka kwa mastaa mbalimbali, kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi sio rahisi kwa siku ukaweza kuperuzi kwa mastaa wote ukaweza kujua wameandika caption ya aina gani na inaweza kukusaidia nini. Sasa sisi kupitia kipindi cha Pop Up ambacho kinakujia hivi karibuni, ndo sehemu pekee utaweza kupata caption mbalimbali za mastaa ambazo wanaandika, ambazo zitakuburudisha, zitakuchekesha, na zitakupa elimu. Vile vile kupata vitu vyao vyote vinavyowahusu mastaa, entertainment, burudani, habari zao na vitu vyao vyote ambavyo wanavifanya katika tasnia yao kwa ujumla, utavipata kupitia Pop Up inayokujia hivi karibuni. Lakini kabla tujaenda mbele, hebu iangalie kidogo Pop Up yenyewe, teaser uione inavyokujia yenyewe ilivyokuwa ya moto.
Mambo ni mengi kweli kweli, haswa huku kwetu, na sisi tunateleza nayo tu, yani vitu vina pop. Ebane, I say vitu vyote vina pop up. Pop up notification is on. Ni balaa.
Okay. Umeona Pop Up ilivyo, eh? Sasa sio Pop Up peke yake. Tunakujia na top 10, 10 bora za nyimbo zetu za wasanii hapa nchini kwetu Tanzania.
Wewe kama mshiriki wetu ambao unaendelea kutufuatilia sisi OnAirTV kwenye kipindi cha Connected, utapata nafasi ya kupiga kura, kumpigia kura mwanamuziki wako na muziki ambao unaupenda. Nani anastahili kuwa namba 1 na nani anastahili kuwa namba 10. Kwa hiyo hicho ni kipindi chetu kingine ambacho kinakujia hivi karibuni, kinaitwa Top 10 ya wasanii wa muziki hapa Tanzania. Ni wajibu wako wewe kumpigia mwanamuziki ambao unampenda wewe. Sasa namna gani utapiga kura na namna gani utashiriki, na sio hiyo tu, bali kutakuwa pia kuna zawadi. Na zawadi sio ya huyo mshindi tu ambaye ni namba 1 katika hizo top 10, lakini pia na wewe ambao unapiga kura. Utapataje zawadi? Mshindi anapatikanaje vipi? Na wewe utapiga vipi kura? Tutakuletea utaratibu hapa hapa OnAirTV katika kipindi hichi cha Connected. Go nowhere. Uendelee kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kupata hizo habari zote na namna gani utashiriki katika hayo mashindano ya top 10 wewe kama mtazamaji wetu. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia OnAirTV kipindi hichi cha Connected kuanzia mwanzo mpaka sasa tunaelekea ukingoni. Nikushukuru sana kwa kutumia bando lako. Asante kwa kuendelea kufuatilia OnAirTV. Hii ni Connected, naitwa Doris Kaizirege.
Connected.